Wikendi. Jamii ya Wahindu huko India kila baada ya miaka 3 huelekea mto Ganda kujitakasa, lakini kwa wale ambao wapo humu nchini na hawawezi kufika India kwa sababu tofauti, huenda wapi? Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alikutana na baadhi ya watu wa jamii ya Hindu ambao wanaamini kwamba unapooga maji ya Bara Hindi basi unatakasika.
Ni wakati mwingine wa maombi spesheli kwa jamii ya Wahindu. Ufuoni mwa Bara Hindi ndio misa ya leo inapotoka. Misa spesheli inayoongozwa na Kasisi Jagdish Chandra. Anapiga dua na kutoa baraka kwa mchanga huu uliofumbwa kama milima mitano kabla ya waumini kusongea na kupokea baraka.
This month is very auspicious. This is called Purushottam Mas, which is the best month, and it comes after every 3 years. So the very auspicious part of this, that we have to have a holy snan in the ocean.
Kila mmoja makini wakiimba na kumsujudu Muumba, mmoja baada ya mwingine akileta taabu zake na mahangaiko pamoja na malengo yake.
And the God is with us. We are getting a lot of shower, a lot of blessings, a lot of sunshine, and of course our people. So we are enjoying, we are having a good time.
That's giving us devotional power and blessings from Lord Vishnu and Mahalakshmi or Radha Krishna,
Haiji kwa hivi tu, iko na sheria zake, hasa wakati mwafaka wa kufanya maombi haya spesheli.
And especially when you do it early in the morning. If you start at 6 o'clock in the morning, that's the best time to have a bath in this ocean.
35 ndiyo idadi, wote wakafunga safari kutoka Nairobi, lengo kuu likiwa ni maombi ya siku 3, maombi ambayo baada ya kuingia ufuoni na kuoga kama wafanyavyo, wanaamini madhambi na kisirani yamefutika. Utakachopokea kutoka kwa muosho wa Bara Hindi ni utakaso na milango ya baraka kufunguka.
When you bath in this ocean, all your sins, all your bad deeds, all your negativities goes away and the positivity comes in.
giving us peace of mind, glory, happiness, prosperity, health, wealth, and all of wishes are fulfilled with the blessings of Purushottam Narayan.
Mjini India, kila baada ya miaka 3 wanaposherehekea mwezi wa Libya, wao hutumia mwezi huu kuoga na kujitakasa katika mto Ganga.
All the rivers, wherever it is, the final destination of all the rivers is an ocean. So when you bath in the ocean, you have already covered all the rivers. Yeah, so that's the whole point. And especially our Ganga, you might know Ganges, River Ganges, which is in India. But when we bath here, we remember that river, River Ganges, and we call it Ganga.
Wanapoondoka na mchanga waliofumba kusombwa na maji ya Bara Hindi, ndio kilele cha ibada na mwanzo wa baraka kwa waumini. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.